Ecuador ndio taifa la hivi karibuni kuwashauri wanawake nchini humo kutopata mimba kwa miaka 2 au hadi pale virusi vya Zika vitakapokabiliwa. Ni virusi ambavyo vimeibua hofu hadi Uingereza na sasa Marekani. Vinaathiri pakubwa watoto walio tumboni, hivi wanapozaliwa vichwa vyao na ubongo ni vidogo kuliko inavyotakiwa. Tayari visa 3,700 vimeripotiwa nchini Brazil ambapo kuna mkurupuko wa virusi hivyo. Ni virusi ambavyo vimepewa jina la msitu wa Zika nchini Uganda ambapo viliripotiwa mara ya kwanza mwaka 1947. Vinasambazwa na mbu aina ya Aedes ambao ni tofauti na wale wa malaria, na kulingana na wataalam, mbu hao wapo humu nchini pia.
These are the same mosquitoes that can transmit other diseases like dengue and yellow fever. And those mosquitoes are very widely distributed around the world. And so we can't say that we don't have the mosquitoes here. The mosquitoes are present all over around the world.
Kulingana na taasisi inayoendesha utafiti wa malaria nchini, maeneo ya pwani na kaskazini mwa Kenya yamejulikana kwa muda kuwa na virusi hivyo, japo wakazi katika maeneo hayo tayari wana kinga mwilini kutokana na virusi hivyo. Kando na mbu huyo, utafiti unaendeshwa kubainisha iwapo virusi hivyo vinasambazwa kupitia kwa ngono, wanaopatikana na virusi wakionyesha dalili kama za homa, kuumwa na kichwa na misuli.
As long as we have not seen cases, we should not panic, we should not worry.
Mataifa kadhaa ya Uingereza na Marekani yameripoti visa vya Zika, na japo wataalamu wa afya humu nchini wanasisitiza kuwa hakuna la kuhofia, maeneo ambayo yanakabiliwa na virusi hivi yanafuatiliwa kwa makini. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.